Hey, niaje guys. Yes, naitwa Crushal na mimi ndio niko bana. Karibuni tena to the Crushal Gossip bana. Yeah, hii ni highlight of the week, zile vitu zimekuwa zikihappen hii wiki na hii ni mbaya guys. Guys, wameguza mayai. Aish. Bana unaguza aje mayai bana? The staple food of the bachelor and the Kenyans as a whole. Unaguza aje mayai? Bana, mayai imepanda bei. Nasikia kuna place mayai inauzwa 25 bob, place zingine 30, mayai moja hivi. At this rate kila mtu akule mayai zake, kila mtu apasue mayai zake akule. Watu wamekasirika. Nimeona hadi hapo comment section kuna jamaa anauliza ati kwani kuku zinameza P2? Wakenya mkwangi serious. Ati sasa kuku zinatumia CD. Ndio maana sasa kuna uhaba wa mayai, ndio maana demand imekuwa high, supply imekuwa low. Lakini yenyewe tuseme ukweli, wakulima mnafanya nini na kuku mpaka hazitagi mayai? Like you had one job. Hadi kuna msee mwingine anajulikana Kenya mzima, yeye ndio muuzaji mayai na kuku. Mnamjua, sitaki kutaja majina hapa hivi. Hii si podcast ya kutaja majina za watu wanaweza leta shida. Sasa huyo sasa mayai zake sasa kunaenda aje bana? Sasa yeye unajua at least yeye yani wholesaler, yeye akishapeana huko hivyo, nyinyi sasa mpigane huko hivyo nje, nyinyi ma retailer. Yeye tu zinatoka tu huko kwa shamba yake na malori, peleka huku, peleka huku, peleka huku Njoroge and sijui chicken whatever. Lakini mazee bana, mnaguza mayai mapema, si hata mngengoja hata tufike hata August. Mngengoja kidogo. Mtatufanyia aje hivyo? Sasa tumebakisha nini? Sasa mimi my lazy meal inakuwaga hiyo mayai na ugali. Sasa mnataka kunirudisha kwa Indomie? Hiyo sasa ni kama mmenirudisha ushago. Sasa na hii mayai mjue hii mayai tusipochunga, hii mayai itakuja kuwa expensive kushinda kuku. Kama sasa hii tray iko huko 575 sijui nini, na kuku inagonga how much? Mayai inakuja ikuwe expensive. Ina maana gani? Ina maana gani? Sasa itabidi sasa nimereduce sasa mayai. Wacha sasa ni kwa advice. Hii ni biashara yenye ungefikiria ungeanza kitambo. Sasa kwa imagine ungenunua mayai ile time yenye mayai ilikuwa 10 bob. Sikiza ndio ujue 2030 inakuja na mayai itapanda bei. So sikiza hii advice. Mayai kuna time ilikuwa 10 bob. Ungenunua hizo mayai mingi. Ununue hizo mayai mingi huko kwa rais. Uzi hold. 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 Unasikia? Hii ni kama forex. Alafu sasa uziwachilie saa hii yenye sasa bei imepanda ni 30 bob. Wewe niambie saa hii ungekuwa millionaire, saa hii hata ungekuwa unasimama president. Hata ungekuwa sasa hata unaweza afford pesa ya campaign. Lakini sasa wewe ulikuwa na hug miti huko. Ulikuwa unakimbizana na high speed huko hivyo. So it's not too late. 2030 inakuja hapa hivi na venye nimeangalia vizuri sana mayai inapanda bei after every 1 to 2 years. Inapanda bei. So hapo hivyo hapo ningeomba serikali iingilie. Sijui sasa kutaenda aje bana. Turudisheni mayai bei yetu. Sasa mmeweka mayai 17 bob, sasa ukiwa na 20 bob unarudishiwa 3 bob. 3 bob unabuy nayo nini? Unaambia mayai sasa hiyo ni kama sasa mayai ni 20, kama tu tuseme ni 20 bob. Because mayai 17 bob, 3 bob unaenda kufanya nayo nini? Unaambia tu shopkeeper keep change. Sasa hiyo ni mayai moja umebuy 20 bob. In other stories. Haina ni mbaya. Hawa Kisii mnachoma. So, kuna Kuna udere wa Uber nini Mkisii alikuwa anachukua client mzungu sijui from wapi anampeleka KICC. Yeah, I think si ni from where to, ndawekea hiyo video hapo. So on their way to KICC, mzungu anaachilia mishuto. Jamaa kwa zile za ii. Ah, huyu mzungu ataniua. Jamaa anafungua window. Huyo mzungu anamwangalia huko mbele anamwambia, "My friend, funga hiyo dirisha bana. Mimi ndo client na hiyo mshuto ni health, ni part of health. Wewe just inhale and nipeleke mahali mimi naenda." Mkisii kwa zile za ai. Au mzungu pia ananibeba ndogo. Mkisii akasema okay, ni sawa. Akafunga window na akalock. Akawachilia yake. Buda. Hebu oneni hiyo video. Hebu oneni hiyo video.
My friend, hii nayo siwezi nyamanza. In fact, nimeenda mpaka airport. Nimechukua mzungu immediately. Vuu, mpaka hapa KICC. Lakini before nifike KICC, tumefika hapo kwa njia, kumbe wasungu waki, sijui kama ni kuonea mmenionea ama mumezidi, tafadhali jamani. Mimi nikiwa hapo nikasikia puu. Ah, nikamwangalia nyuma. Unajua hizi magari zetu hapa mbele hivi kuna side mirror yenye unaangalia nyuma. Nikamwangalia kidogo kidogo nikaona my friend yeye amechange kwa gari. Ah, hapana, mimi ni nani eh? Nikasukiza vioo ya gari nikamuuliza, "My friend, what are you doing like that? Eh? In my car, my friend, you don't have any respect." Ameniambia, "You are my"
Lakini Wakisii mtanimaliza. Wewe ni client mnachomea hivyo. Mimi nakwambia nikiitisha Uber nisikie tu accent na cancel trip. Hata afadhali nilipe hizo fees zenye wanani. Nikichukua tu Uber hivi nisikie ati uko wapi, uko wapi? Na kata na cancel trip. 'Cause man, mimi ni client wako. Mazee unafaa uweke secrets zangu. Sasa secrets zangu umeanika dunia nzima. Ah, come on. Pia nyinyi mwache hizo mchezo. Alafu in other news mazee, boy wetu Toxic sasa zake zimekuwa gani hizi? So ile attack yenye ile happen Kiamaiko, Malcolm ameenda ameachilia nini? CCTV. Venye hiyo attack ile happen. Hebu oneni hiyo video.
Ndio.
Nakuja na kanjo.
Tumeona hadi masaa shida amepita, nasikia shida yenu amepita.
Sasa vijana ndio hao eh?
Eh.
Unajua huyu ndio amepiga gari na miti huyu.
Bado hajatokea.
Eh?
Hajatokea, hao wametusalimia wamepita.
Hawajatokea.
Hao ndio vijana wangu.
Oh. Sasa hao wote wanapiga gari pia unawajua.
Lakini Toxic man, you need to be careful man. You need to be careful. Kuna places zingine hufai kuwa unaenda as a big artist. Eh? As a big artist mazee, this is not good. This is not good. You are attracting violence kwa brand yako which is not marketable in Kenya. 'Cause watu wataogopa, watu watashindwa, am I paying an artist ama nalipa gwangi, nalipa thug? Eh? Thug akuja hapa hivi a destroy an event yenye nimespend blood, sweat and tears. Maze advisors wa Toxic maze advice me guy. Hii story inakwenda Kiamaiko, waache ikae bana. Kwa hiyo video unaona vijana kaa sijui wangapi wanakuja wanagonga gonga gari. In this economy ya manze, hata kama wewe ni msanii, kwani uko na shows ngapi za inakurudisha hizo do zote?
Streams but hakunaga do inakujaga hata kwa streams. Video hata ikiwa mita, msee anaweza dhania video ikiwa na 1 million views, msee anaweza dhania ati sijui unapata million. Utapata hata 10K. Haikuwa hivyo rahisi. Na saa hizi hakuna shows na hakuna msee ataitikia kukuita show juu anajua utaleta violence. Eh? Hey man, haikuwa iende hivi mazee, haikuwa iende hivi. Hatutaki hizo, hatutaki. Na by the way, I'm very glad wakina wameclarify, wakina Buruklyn Boyz hawako kwa hii story kabisa. Hii tu ni story yake na maboys wenye ame grow up nao huko Kiamaiko. Sijui walikosania nini nini nini. But hey, anyway, highlight of the week naitwa Crushal. Na mimi ndo niko mazee, nilisema mnaweza niita mwizi juu nawaibia time na I'm notice. Yes, mimi nimeishia. Adios.